J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni siku nyingine tena sisi kama kawaida yetu tunakusogezeaga uchambuzi kila ambapo zinaenda kuchezwa mechi ziwe za kimataifa, lakini pia hata za hapa ndani nyumbani, nikimaanisha ligi kuu yani NBC Premier League. Na leo tunafahamu baadaye hapo ni mchezo wa kimataifa tunasema, timu ya taifa ya Tanzania ikivaana na Uganda, mchezo ambao unachezwa majira ya saa 11 za jioni pale Misri. Leo niko na mchambuzi Tobias Sebastian kutoka Mwananchi, ni mwandishi lakini pia ni mchambuzi hapa Azam TV. Tenda kupata maoni yake, taswira yake kuelekea mchezo huu ambao unachezwa majira ya leo jioni. Mimi naitwa Babu Ali, point ya msingi fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tobias, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Mvua za Dar es Salaam shwari?
Kimvua tunakiona hichi kabisa. Namshukuru Mungu kwa muda mrefu sana hatukukutana na hali hii. Kwa hiyo unapopata neema za Mwenyezi Mungu kama hivi, mvua kidogo kijoto joto kile kinaondoka. Pengine sasa hivi nyumbani pale unaweza ukalala bila feni, wengine pia wanaweza kalala bila AC. Kuna wale ambao walikuwa wanalala madirisha wazi, pengine unaweza kulala sasa hivi madirisha wazi. Kuna wale ambao walikuwa wanalala nje kwa ajili ya kukwepa joto. Nafikiri sasa hivi wanaweza kulala ndani kulingana na hizi mvua mvua kidogo, mazingira yanakuwa mazuri. All in all, tuko vizuri kabisa.
Sasa tukianza moja kwa moja, leo timu ya taifa inacheza. Kikosi kilichoitwa timu ya taifa, unadhani kina nafasi kubwa kuleta matokeo dhidi ya Uganda?
Yes, tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri dhidi ya Uganda. Unajua mara nyingi au mara zote national team ambavyo inaitwa kunakuwa na qualification ambazo mwalimu huwa anaziangalia mpaka kuweza kuita wachezaji ambao anawahitaji. Qualification ya kwanza ni current performance ya kipindi hicho kwa hao wachezaji ambao wanakuwa wanawahitaji, lakini cha pili ndio unaweza kuangalia labda udhoefu anapocheza ligi, aina timu ambayo yupo, falsafa ya mwalimu, lakini cha kwanza kabisa ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa nyakati hizo. Na ukiweza kuangalia kundi kubwa la wachezaji ambao limeitwa kwa namna moja ama nyingine, wengi wanafanya vizuri kwenye klabu zao ambazo wametoka, na ndio maana mwalimu amewaita. Kwa kama kuna mtu ambaye hafanyi vizuri, labda mwalimu kulingana na falsafa zake au kile kitu ambacho anahitaji kwenye mpango wake wa mechi, ndio maana akawaita wachezaji. Lakini kikubwa na imani kubwa wachezaji walioitwa wanaweza kwenda kufanya vizuri na pengine tukapata point 3 kama ambavyo tunahitaji kulingana na mechi mbili ambazo tumecheza dhidi ya Niger pamoja na Algeria. Nadhani hii au huu unaweza ukawa mchezo ambao sisi tunaweza tukavuna point 3 na tutakaa katika mazingira mazuri kabla ule mchezo wa Jumanne ambao tutarudiana nao Uganda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nina imani kubwa na matumaini makubwa kikosi hicho wachezaji wao kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Ingawa Waganda mara zote tunapokutana nao si timu rahisi. Unajua tumecheza nao hapa kwetu Benjamin Mkapa, tumecheza nao Zanzibar pale, tumecheza nao kwao kwenye event tofauti tofauti. Mara zote huwaga ni mechi ya kiushindani na ni mechi ya kuvutia ya namna yake. Ukiweza kuangalia head of technical bench, kwa maana kocha mkuu Micho anawafahamu wachezaji wa Tanzania, anaifahamu Tanzania, anawafahamu wachezaji ambao wapo kwenye hicho kikosi. Ukiangaza kuangalia kundi la wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa Uganda, pengine si wageni hapa kwetu. Wana mfano kama Emmanuel Okwi anafahamu vizuri maisha ya kwetu, Khalid Aucho anafahamu vizuri maisha ya kwetu na bado anacheza kwenye timu ya hapa, kwa maana timu ya Yanga. Kwa hiyo ni opponent tough, lakini na imani kubwa na matumaini makubwa wale wachezaji ambao wameitwa wanaweza kwenda kufanya vizuri dhidi ya Uganda, especially mara ya mwisho tumewafunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama unakumbuka, ni mchezo wa kimashindano kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa maana AFCON. Tukafunga uwanja wa Benjamin Mkapa, tukawapa chuma tatu na tukaenda kwenye hali mashindano. Lakini ukiondoka hapo tumekuwa na wakati mgumu au mechi zimekuwa ngumu dhidi ya Uganda ambao tumekuwa tukutana nao katika vipindi tofauti tofauti.
Sasa tumeona mwalimu amechelewa kutangazwa, lakini ameungana na timu kwa muda mfupi sana ambapo anaenda kucheza michuano hii. Unadhani kwa mechi kama hizi mbinu za mwalimu ndio zitaamua au uwezo wa wachezaji wenyewe?
Kabla ya kwenda kwenye uwezo wa mchezaji, lazima mwalimu aweke mbinu zake ambazo yeye anahitaji zinaweza kufanyike, alafu then ule mpango wa wachezaji ndio utafuata. Yani it's like kama mwalimu wa darasani, atakufundisha wewe The way ambavyo yeye anahitaji uelewe, atakwambia labda hesabu hii utaifanya hivi, au somo hili unatakiwa ulijibu hivi, au ukikutana na swali la namna hiyo inabidi ulifanye hivi. Yeye ameshakufundisha na amemaliza. Wewe sasa kama wewe ndio unaenda kukutana na kile ambacho unatakiwa ukijibu, kwa maana kama ni mtihani unaenda kukutana nao pale darasani kwamba mwalimu alishakufundisha, shamaliza pati yake, sasa inakuja pati yako wewe kuweza kujibu kile ambacho umefundishwa. Kwa hiyo unaweza kukuta unajibu kile ambacho umefundishwa, lakini uelewa wako au ufahamu wako ukaongezea vingine ambavyo vitakusaidia kuweza kufanya vizuri. Na ndio hivyo hivyo kwenye football. Mwalimu ameshawaelekeza wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, ameshawapa mbinu, ameshaongea nao licha ya kukaa kwenye timu muda mfupi, lakini sasa wachezaji wao ndio wana jukumu sasa wao kama wao kwenda kukipeleka kile ambacho wamefundishwa uwanjani na kuongezea vile ambavyo wao wenyewe wanavyo. Unajua kila binadamu ana uwezo wake wa kukifanya hicho kitu. Kwa mfano football, uwezo wangu mimi Tobi hauwezi kufanana na uwezo wako yale, hata kama tunacheza katika position moja. Kwa hiyo licha mimi ambao nitatekeleza mpango ambao nimeelekezwa, kuna namna mimi nitaongeza changu, pengine naweza nikafanya vizuri, lakini ukaja kupewa nafasi hiyo wewe, kuna namna utaongeza chako kile ambacho umeelekezwa, pengine ukafanya vizuri zaidi au ukashindwa kufanya vizuri kama ambavyo nimefanya mimi. Kwa hiyo nafikiri kwanza ni mbinu za mwalimu, alafu initiative za wachezaji, viwango vya wachezaji ndio vitafuata.
Sasa milioni 500 zimetolewa na mama, amekuwa akitoa hamasa mara kwa mara. Unadhani hii inaweza kuleta chachu ya sisi timu yetu ya taifa kufuzu katika michuano hii?
Yes, inaongeza. Kuchukulia mfano kwenye familia, una mtoto wako pale au una watoto wako pale nyumbani, au sisi ambao tulisoma, labda nikiweka mfano mtu anaweza kaelewa. Sio kama tunasoma tukawa tunaambiwa kwamba ukifaulu hili somo au ukifaulu darasa nitakununulia baiskeli, au ukifanya hivi ukifanya hivi nitakufanya hivi. Wazazi walikuwa wanatuahidi, na unakuta unaenda zako shule, una push una push una push, kutokana unahitaji kufanikiwa kile ambacho au kukifikia kile ambacho umeahidiwa, na mara nyingi huwa tunafanikiwa, tunapata zile gift. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida naamini motivation itakuwa kubwa. Mheshimiwa Rais ameongeza kitu kizuri, niungane naye, ameongeza kitu kizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini wachezaji, benchi la ufundi, makocha na wote ambao wapo kwenye watawakilisha nchi kwenye hii moja kwa nafasi yake akiweza kufight ili iweze kuikaribia kuipata ile milioni 500, kwa sababu akishinda mchezo huu na akishinda ule mchezo wa marudiano, pengine tutakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri, kwa sababu tutabakisha mchezo dhidi ya Niger pamoja na mchezo dhidi ya Algeria, ambao tutaangalia namna gani tunaweza kucollect point zote 6 au tukapata walau point 4 na kuqualify kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa maana AFCON. Kwa hiyo milioni 500 ambayo mama ameiweka ni kitu kikubwa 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 sana, na nimpongeze mama, ametoa mchango wake wa kutosha. Tumeona amefanya kwa Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, na sasa amekuja kwenye timu ya taifa. Naamini itaongeza motivation kwenye kila eneo na tunaweza tukafanya vizuri ukichagizwa au ikichagizwa na hiyo sehemu ya motivation ambayo Mheshimiwa Rais ametoa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.